Rekodi, si ndio?
Hmm?
Hapa na rekodi.
Ya hapa inachukua.
Au ufugaji wa ng'ombe, something ambacho kinapenda alafu na affect customers wako, sawa. Kwa hiyo for now, if you think for business, create hiyo idea yako, unataka ufanye biashara hii, sawa.
Yaani I don't know, yaani nyingi.
Ehe. Sasa you can't have a lot of unless katika hizo nyingi kuna moja ambayo unaipenda.
Yaani labda nikwambie, yaani ambayo the easiest na mimi ninavyojijua nitafikiria labda Tigo Pesa hivi.
Tigo Pesa. Tigo Pesa is not a business ambayo it's not a valuable.
Na ila
Ile ni kampuni ya watu inafanya hiyo business.
na hiyo ambayo
Umeona? Wewe business yako wewe lolote unaweza ukafanya ukaanzisha kiwanda cha kukamua nini? Kukamua labda mafuta ya mawese au kufanya hivi, ndio hizo biashara ninazongelea chuo. Yaani sasa hivi huwezi ukafikiria biashara nitafungua kioski pale.
sasa dada, kwa mfano labda mimi nikamaliza form six ile likizo, labda what's your advice yani
As I was year 8, nilipokuwa form 6, jamani, this kitu tulichokianzisha vijana Mbeya shouldn't die. Sawa, wewe unakaa da. Da, you can a lot of youth organization zipo. Yaani mimi nilipokuwa hapa nilikuwa siboreki kwa sababu nilikuwa na participate youth organization. Yaani hivi vya vijana vijana ndio unakoenda kupata ideas. Yaani ndio unataka get ideas what to do. Lakini kwa sasa hivi ukisema eti nikienda nyumbani nitaanzisha mradi, you get the capital. Utapata wapi capital? You won't get yani.
kwa hiyo kikubwa ni ile kwamba ile
Wote the most thing, yeah, likizo, try to live. Kuwa na vijana wenzako, uliza vijana wenzako wana nini kichwani. And you ulichonacho kichwani, share with them. Yaani unaweza ku advise more au can get something more. Yaani ndio hicho tunachokifanya. Yaani sio yenyewe tulivyoanza, nakumbuka tulikuja sana one day hapa. To get unajua much discouraged kwa sababu wanafunzi tulio first walikuwa ni form 1 na form 2. That was the worst. Lakini we didn't get discouraged kwa sababu form 1 na form 2 sio mbaya. Ni mwanafunzi atakuja kuwa form 6 one day. Kwa hiyo kila alichoreceive ni more value. Kwa hiyo we get discouraged, lakini sasa hizi tulipo we are recognized. Yaani tupo yani sehemu zote ambazo tunaweza tukaitwa na tukapata heshima yetu. Lakini yani kwa hiyo usikate tamaa in anything, just do what you think of. Yani participate in youth organization down ndo kwa nyingi utaenjoy. Yani wherever you go, mimi najua kwamba wewe mwenyewe unaweza ukaanzisha. Yaani sawa utapata response mbaya, lakini
ila kikubwa zaidi ni kwamba tusubiri kufika huku chuo.
yeah, yani ukifika chuo utapata wide na utakuwa na kitu ambacho
Sema.
Haya mwana.
Sasa mimi nimepiga
Haya, mzima. Tunaongea. Hawana maswali.
Tabora pote na maji.
Yaani sasa hivi unakuta mtu anaishi sasa hivi good life, lakini baadaye akifika chuo anatry kuishi maisha ya mtu, something ambacho sio kizuri.
Chemi waigiza.
Yaani ishi kama wewe. Chuoni utakuta makundi. Wewe fika chuoni, nikwambia tafuta rafiki, kwa sababu bila rafiki you can't live. Lakini rafiki unaichagua jamani, anatoa na shida na raha, yaani kwamba afanye nini, yani
Ila mbona nenda bana bana sio rafiki nimkuta chuo sio rafiki, yani maana yake mnakutana yani dada ni point moja yani
uongo, mnadanganyana. Let me tell you, I went to a university SUA. Sina hata rafiki. Yaani unajua kwamba no classmate. Sina. Yaani kama wewe umemaliza na wenzako, si ndio? Unaenda chuo, hamna hata mmoja unayemjua. Uko kama wewe. Do you think kwamba hutapata friend mwingine?
Nitapata, ila sema yani kuna ile kwamba yani nafika chuoni kwa sababu ile.
Ndio maana nimekwambiaje, unapofika chuo kuwa kama bumbuazi, yaani mjue. Ila.
Somo la HG. Sio kwamba nataka kuuza sura, hapana. Product ya mwaka jana. Kwa hiyo ameona ni vizuri awasalimie HG darasa lake ambayo amesoma hapa na mipangilio ambayo pengine na wewe anaweza kukupa ukaitamani. Dakika hizi tuendelee kukata kupita, au sio?
Ah, sawa. Poa poa. Jamani, mambo zenu? Fresh. Kama mwalimu alivyosema, yaani kwa darasa langu, mimi nilikuwa nakaa wapi? Nakaa hapo alipokaa mshikaji yule huyo. Ehe, hapo. Nilikuwa nakaa pale. Yaani kufaulu kwangu mimi kwenda chuo kanichangia sana mwalimu hapo. Somo lake vile vile mnavyomuona anafundisha, afu naenda sana chaka, si ndio? Zile chaka zake nyingi za somo lake ndio zilizofanya sisi tukatoka tukafika kule tulipo. Kwa hiyo mimi ningependa kuambia yani someni sana, tafuteni sana material, mje kule kuzuri na kunavutia kwa kweli. Msiishie hapa. Chuo kikuu mimi niko FM. Yeah, niko pale.
Umepata ngapi?
Nimeuliza makusudi.
Mimi nilipata 1.9. Asante.
Ukapata wani sasa.
Yeah. Asante. Yeah, serious. Alafu na mkimaliza nini matokeo angalieni sana mnapo, unajua siku hizi TCU ndio wanachagulia kwa kwenda, sio nyie. Yeah, kwa hiyo jitahidi sana kujaza zile kozi ambazo mwenyewe unazipenda nyingi nyingi. Usipate mkumbo, mshikaji wangu kaeka sijui kozi ya kwanza kaeka engineering, kozi ya pili sijui kaeka banking, ya tatu kaeka accounts, na ukajaza hivyo. Yaani jaza vile vitu ambavyo unavitaka ili hata kama wakikutupia ambapo ulikuwa hujataka kwenda basi kuna karibiana. Sawa? Yeah, hicho ndo ningependa kuwashauri. Otherwise masomo mema, msikilizeni sana Mr. hapa.
Okay.
Kama unavyosemaga jembe, yani ni bonge la jembe yani.